Bwana Brother Foby, mambo vipi?
Kama kawa.
Naam, tupo ni Mbezi. Tunaona na hamasa imekuwa kubwa sana, na wewe ni miongoni mwa wasanii ambao umekuwa na hamasa kubwa kwenye hili linapokuja jambo la Taifa Stars. Pengine neno lako ni lipi kuelekea hizi hamasa zinazoendelea?
Kitu cha kwanza namshukuru Mungu sana kwa kutuweka uhai, lakini pia kutupa nafasi ya kuhost mashindano ya CHAN. Sio mashindano madogo, ni mashindano makubwa sana. Nafikiri ni ya pili kwa ukubwa Afrika baada ya AFCON inafuata CHAN. Kwa hiyo Mungu ni mwema sana, tumepewa nafasi ya kuhosti. Na mimi nishukuru serikali, nipongeze pia Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, lakini pia BMT na watu wake, Mheshimiwa Msigwa, Mwana FA, lakini pia Mheshimiwa Kabudi mwenyewe. Unaona mwenyewe namna ambavyo hamasa zinafanyika, TFF Brother Ndimbo wanasimamia vizuri. So mimi najisikia vizuri kuwa moja kati ya watu ambao wanahamasisha watu. Nafikiri nyie ni mashahidi, nimeanza kuimbia Taifa Stars hata haifanyi vizuri, umenielewa, na nilitukanwa sana matusi mengi, lakini Mungu mwema, maono yangu ndio sasa hivi kama haya yanayotokea. Timu inafanya vizuri, lakini nchi imeamua kuwekeza. Kwa hiyo mimi na feel proud sasa hivi, najisikia vizuri sana.
Naam, na tumeona ahadi ambazo zimetolewa, pengine ikawa hamasa kwa wachezaji kiasi gani kuhakikisha tunaibakisha kombe nyumbani, kwa sababu promo yetu tunasema taji linabaki nyumbani. Pengine kwa hizi zawadi ambazo zinatolewa kwa wachezaji watahamasika kwa namna gani pengine?
Mimi niwaambie ukweli, kwenye swala la michezo inabidi yani Mama Samia ashukuriwe kwa sababu nyinyi wenyewe waandishi wa habari mnaelewa, takwimu mnazo kuhusu wingi wa watu na vitu kama hivyo viwanjani. Baada ya hamasa ya kuanza kununua magoli ndio nchi yetu imeanza kufanya vizuri zaidi, si unanielewa? Kwa ile hamasa ya kununua magoli ndio ambayo imefanya hata wachezaji wanakuwa na morali kubwa sana, umenielewa? Kwa hiyo kwa mzigo ambao umewekwa, to be honest, tunaenda kufanya vizuri. Alafu pia unajua, kwa mfano umeona mashindano ya AFCON tulijitahidi kufanya vizuri, ila kule kuna professional players wengi sana, umeelewa, ambao yani unaelewa wenyewe wanacheza Ulaya, wanafanya hivi. Kwa hiyo kwa hapa sasa hivi ni mashindano ya watu wanaocheza ndani, na sisi watu wa ndani wamekomazwa na Simba, wamekomazwa na Yanga, wamekomazwa na Azam, si unanielewa? Kwa hiyo ina maana haya mashindano sisi tuna nafasi kubwa ya kufanya vizuri. Haki ya Mungu nawaambia tuna nafasi kubwa. Kitu kikubwa ni watu tu tuamue sasa kujitoa. Kama hivi unaona kampeni zinazoendelea, watu wajitoe kujaa uwanjani, kwa sababu wachezaji wakiona watu wao ndio wanajituma zaidi. So mimi naiamini timu yetu ya Tanzania tunaweza tukafanya vizuri, Taifa Stars. Yes.
Kama msanii pengine utatumiaje nafasi yako kuhamasisha wasanii wengine zaidi kuelekea michuano hii ya CHAN? Maana tumeona wasanii wengi wamekuwa kidogo ni wazito kwenye inapokuja swala la michezo, lakini wewe kama msanii ambaye umekuwa kipaumbele zaidi, pengine kuna lipi ambalo unaenda kuwashauri wasanii?
Of course mimi sikudanganye, sijajua kuna kitu gani, na ndio maana mimi nilisema juzi hapa niliwahi kuongea kwamba wasanii na watu maarufu tujitoe, umeelewa? Yaani usisubiri kupigiwa simu kuitwa. Serikali imetoa mikopo kwa wasanii, sio? Inawasaidia wasanii wengi sasa hivi kwenye mikopo, serikali imetoa. Lakini kwenye jambo kama hili ambalo serikali pia inahusika, kwa sababu TFF sawa, TFF ipo pembeni na vitu kama hivyo, lakini serikali, wizara kama wizara husika ndio ambayo inapigania kwenye hili jambo tuweze kuongeza hata uchumi. Tumepewa mashindano makubwa sana ya CHAN ya kuhost, ila wasanii yani ni kama hajui kinachotokea, yani wapo tu, unaelewa? Ni kitu ambacho sijui, labda ni passion ya kila mtu. Mimi nilifanya hivyo way back miaka 4 au 5 nyuma, niliimbia Taifa Stars wakati haifanyi vizuri, si ndio? So inawezekana moyo wangu ndio uko hivyo. Sikutaka kuuliza nchi nifanyie nini, niliwaza mimi nifanyie nini nchi, na ndio vitu kama hivi vinatokea. Sasa niwaombe wasanii wenzangu, watu maarufu, huwaga tunaitwa kwenye majambo ya serikali, tunaitwa kwenye majambo ya TFF, tunaitwa kwenye majambo mengi sana kuhusiana na soka. Najua watu wengi sana wanapenda soka. Hem, tujitoe, usisubiri kupigiwa simu, wewe posti, mpigie Bro Ndimbo, Nataka kuhusika kwenye hamasa, kwa sababu hili ni jambo la nchi yetu, jambo la nchi nzima, yani tusiwaachie tu watu wachache. Umeelewa? Kwenye vitu fulani hivi, juzi hapa tumeona, mimi niliposti kuhusu Dogorema, si ndio? Anafanya vizuri sasa hivi. Hebu angalia ile nguvu iliyotumika kumpush Dogorema. Kwa nini tusitumie ile nguvu kuipush Chani? Kwa sababu inafanyika nchini kwetu, alafu haitokei kila siku, si ndio? Inaweza ikapita sasa hivi miaka hata 70 tusipate kuhost mashindano tena makubwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tusiwaaibishe watu wa Tanzania, tusiaibishe Tanzania. Tuwape sababu kafu kwamba kweli kwa nini tuliamua kupeleka mashindano haya ya Chani wakahosti watu wa Tanzania. 2017 tuna AFCON. Basi tuanze kuonyesha mfano kwenye hii Chani. So mimi niwaombe watu maarufu wajitokeze hata kwa kushare tu zile posts, wazishare, waposti, waseme jamani, na mimi nitakuwepo kwenye kampeni ama nitaenda Benjamin Mkapa kuangalia soka. Kwa hiyo sisi tunatakiwa wenyewe watu maarufu kupush hili jambo. Hicho ndio kitu mimi naweza kusema. Yeah.
Mchezo wa ufunguzi ni kitu kikubwa sana, pengine hata fainali inaweza ikapigwa hapa. Tunaonyeshaje mfano kwa mchezo wa ufunguzi? Pengine neno lako kwa mashabiki kuelekea mchezo huu ambao kwa mashabiki wengi zaidi.
Of course mimi neno langu kwa mashabiki, of course finali inafanyika Kenya. Hiyo haiwezi kubadilika nafikiri, kama ambavyo ufunguzi unafanyika Tanzania. Ila kwa mashabiki mimi niwaombe waje tu kwa Mkapa, yani waje waisupport timu yao. Mimi sina neno lingine, huwezi kwenda kumfunga mtu kamba kumpeleka uwanjani, lakini kwa moyo tuisupport timu yetu ya taifa, watu wajae uwanjani tuweze kuwasapoti wachezaji wetu, na naamini tunaweza tukafanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante. Of course inaweza ikaanza vizuri kwa sababu mimi nilisema mwanzo kwamba wachezaji wetu wengi wamekomaa, umenielewa, kwenye haya mashindano. Usione hizi ligi za ambazo zinafanyika champion, umenielewa, CAF Champions League ni mashindano ambayo yanakomaza sana wachezaji hata wa ndani. So hata timu mara nyingi, unajua watu waga hawaelewi, hata hizi timu za Tanzania inavyoenda Azam, inavyoenda Singida, inavyoenda Yanga, inavyoenda Simba kwenye mashindano ya kimataifa ndio inakomaza zaidi wale wachezaji wetu, na ndio maana utaona sasa hivi hakuna ile hofu ya wachezaji wa ndani. Angalia kina Idi Nado, wakina Pascal Msindo wanafanya vizuri kutokana na kuzoea timu zao kucheza kimataifa. Kwa hiyo naamini kuna nafasi kubwa sana ya timu yetu kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano haya. Asante.